Sasa ameenda off.
Huyu mjamaa I think Mabeya, you should be opening his stuff wakati net yako imestabilize.
No, naenda live. I'm
Kuanzia masaa 3:30 hapo.
Connecting. Think that now that Chelsea wamewin ni historic.
What?
Hatukupati, bro.
Mabeya, are you talking?
Anaongea.
Nawasikiza, nawasikia. Sijui kama mpata question yangu.
Mabeya, tukupati kabisa.
Hamjambo.
Mnanipata?
Mabeya, unakatika katika, hata hatujui umesema nini.
Mimi nawasikia. Imagine I'm getting everything that you guys are saying. I'm saying, eh? Do you think that Chelsea are back? Wameshinda game mbili back to back. Do you think that hawa wame back ama ni it's just because they've gotten the opponent ambao ni weak?
Hiyo tu hata hiyo hata usiweke shida ya Chelsea bado iko far from over. Hawajapata the team yenye inawa challenge. After the international break tutakuja kujua who is Chelsea is.
So you think bado Okay. Abu, unaonaje? Do you think that Chelsea are back?
Mimi sikusikii. Balia, mnamsikia huyu jamaa?
Mi simsikii at all at all. Hata ana freeze.
Sasa hii jamaa ameandika nini? Unaona unasema ati Spurs to win the league aje? Mwambie naye andika hapa vitu zingine hakuna.
Nimemwambia asilete hii topic hapa. Juu haina material. Since when Tottenham waka challenge.
What is Spurs? Spurs ni nini? Sasa jana ilikuwa moto kwa live, eh?
Mabeya. Mabeya.
Ndio unajiongelesha peke yako.
Mabeya.
Ametoka.
I think huyu mjamaa ningemwadvise kama anafungua live yake
Mpaka atengeneze.
Kutoka saa 3:30 hapo.
Kutoka saa 3:30 ndio internet yake inakuwa.
Saa hii live yake inakuanga mbaya sana. Sijui ni network, I think network yake haikuangi sawa.
Anatumia hizi internet za hizi za bonoko bonoko. Hizi za vijiji connect.
Abu, wacha tupatane kwa live yetu ya TikTok hiyo magidhaa. Juu unaona hata wewe saa hii sikusikii juu tuko kwa domain yake.
So guys, thank you so much for joining. Sorry, I have had network problems, but I'm back. I hope I'll be joined by the guests a little bit later because they've left. But let's continue regardless. Now we're talking about Chelsea. I was talking about Chelsea and how they've been playing lately. We look at some of the results that they have given us recently. It's like when you look at them, it's like these guys are trying to improve in each and every aspect of the game. So as for me, I think the manager has learned that you have to give players who are playing well a chance to play, to showcase their talent. For example, you saw we've not been having good results with Raheem Sterling, but right now he has replaced him with Cole Palmer, who is really playing well at the moment. And so we expect that the link up between Cole Palmer and, of course, in two games, he has already had two assists, very important games that we played. When he played against Brighton in a Carabao Cup tie, he helped Chelsea win that match by giving an assist to Nicolas Jackson. And again, when we played against Fulham, he was so instrumental in giving an assist to Armando Broja. So I think he's a very good player. He's a talented player, very calm. He has maturity that I've not seen with a Chelsea player recently. And I think he's a guy that we should keep on in the team. Again, let's talk about how this Chelsea has been lining up. Of course, we've had so many problems, including the injuries that we've had. Our captain, Reece James, has been injured. And then vice captain also has been injured. That is Ben Chilwell. So a couple of problems that are really crippling the project that we thought that this project this time is going to work. And actually, there are people who are talking about winning the league. So when you look at Chelsea, they won't have so many fixtures to play, comparing to some of other London clubs, including Arsenal and other clubs. When you compare Chelsea to other clubs, especially Arsenal and Spurs, the quality of players that, for example, Chelsea has compared to what Spurs has, Chelsea has a good players with a lot of quality compared to Arsenal, compared to Spurs. Now, with that, people thought that Chelsea will be competing, will be fighting for the league, because they'll have some more time in the training ground with the kind of manager that they have. Manager that probably people think that is a Premier League proven. When he was at Spurs, he performed very well. He went to PSG, but didn't work out very well. But of course, I don't know whether we have a manager who has performed very well at PSG. But at the moment, it's a wait and see. Started very well against Liverpool. We saw things work out. We saw a couple of things working out. But it got so bad when we played West Ham, and we didn't get the result that we wanted. We didn't win. We lost 3-1. We went to we played against Nottingham Forest at home. We lost against Nottingham Forest at home. That is when things got really sour. Most of Chelsea fans did not believe in Mauricio Pochettino's project. They thought that this time it's going to be very hard for him to come out of that deep problem that is, or that deep hole that he had entered. But when he played Bournemouth at home, there's a couple of positive things that you could see, but they could not be very open because we did not get a win. Created a lot of chances. We outplayed the opponent, but we did not score. We got a draw, a nil-nil draw. We went to Aston Villa. Aston Villa came to Chelsea at Stamford Bridge, but again, they did not get the result. Chelsea did not get the result they wanted. It was a must-win game, but fortunately, they were not able to get the 3 points. Since then, things became very difficult, and now each and every game as it was approaching, it was expected of the manager to always go out and get the 3 points. And it has been a very tough journey for Mauricio Pochettino, who has been trying all things, but things have not been working out. Now, I had a problem with how he was setting up his team, especially on the left back position. I don't believe until now that we should have Levi Colwill as our left back.
I believe he plays well as a left centre back defender, and I believe that is where he can give us good results. But now the manager, from maybe the way he see them, the way he normally see him in training and some of the things that probably he does in training, he feels, probably the manager feels that having Levi Colwill at left back is the only safe thing to do at the moment, because as we all understand, last season, towards the end of last season, or between January and towards the end of the season, we had Benoit Badiashile as our left back, as our left centre back position defender. Since then, he got injured and we have not had him play together with maybe Levi Colwill at Chelsea, or rather play him partnering with someone like Disasi, who we believe is a long-term replacement of Rudiger, a right centre-back position, and someone who can also relieve Wesley Fofana, who we can actually say he's not had a very good season at Chelsea. He's not had a good time at Chelsea because of the injuries that he's had. But again, when you look at the options that we've been having, especially on the right hand position, we've not had so many players perform very well. We had Chalobah, who was not that good, was not. Hey, this guy is calling me right now. Baliam.
Mabeya, I can hear you.
Baliam.
Yes.
Yes. Let's continue. I was talking about Chelsea. Do you think that Chelsea are back now?
Back to where? Back to page 2.
No, I'm talking about the way they've been winning their games now. Wameshinda game mbili back to back. And maybe you think the confidence is back now, they can win their games.
Those games are inconsequential, man. One was Carabao, the other one was a league game. Kwa timu yenye wana compete nayo iko hapo mid table hapo. Huwezi measure your prowess na timu kama Fulham. There's still a long way to go for Chelsea. Yeah.
Now, Maybe you've not watched them play like convinced, kwa sababu ukiangalia from what I'm seeing ni kama they are leading kwa XG, expected goals.
I'm still ruling you out.
Ukiangalia kwa hizo game zote wamecheza. Maybe someone can argue that they are playing well, the only thing they've been lacking ni goals. Unaelewa? And then the other thing maybe someone else can argue ni kwamba they have been playing with weak opponents. So they were expected to at least create a lot of chances anyway. Where do you stand between the two of those statistics?
Okay, first is Chelsea were nini, they are played against weak teams compared to their stature. And in that context, they have failed to maximize in terms of scoring goals. You see, they don't have a finisher, somebody who can score goals. And on the same context, they are trying to be a bit compact. Let's not attack, let's defend. They are defending so well, very deep, but they are creating nothing. The best way to win football matches is to score goals. You create, you convert, you score goals. That's why we can compare you to be a team which is aiming for something. But unaona saa hii nasikia huko mnasema they are not conceding, hatufungwi. Sawa, hamfungwi. But what are you doing with that? You are not telling us about the possession. You are telling us hatufungwi. Sawa, you are defending very well. But huko mbele hatuwezi sema mmefunga mabao. Actually, your record, I think, is the worst in the EPL.
Yeah, it's worse in converting chances. As I've told you, we are leading in kuwa na expected goals, so XG yetu iko juu. But the only problem we have right now is that we are not scoring goals yet, and also we are not conceding so many goals. In fact, we are second joint of conceding less goals than any other team pale England. Kwa sababu ni Man City ndio wameconcede less goals than us. It's only Man City that has conceded less.
But ukiangalia standing ya hiyo table, what does it tell you? Manchester, they have conceded the least, but they are number one on that table. You have conceded the second, eh? Second, I think Arsenal is below you. All right, si ndio? Ama tuko joint second. And but Arsenal is position 3. What about Chelsea? Mko position what? Hey, Mabeya, now you have Umefreeze, my friend. Mabeya, Mabeya. Mabeya.
Abu, use the link in the comment section and come in, please.
Mabeya.
The problem is that people are trying to call me. People are calling me. That is why my network is freezing. Please come in. Let's discuss about these teams.
Si unaweza weka flight mode. Si weke flight mode kama unatumia wifi.
Okay. Let me do that. So you said that Chelsea, you don't believe that they are back now. From what you've seen, you don't believe that they are back.
My point My point about the number of goals you have conceded, I think is the second least, eh?
Yeah, second least.
But ukiangalia the one who has conceded fewer goals, which is Manchester City, they are on position one. Arsenal are third in terms of conceding. They are in position, I think, three, something of that sort. Position two, is it position three, right? Now you are Abu,
Eh, ni aje bro?
Hebu mute kidogo. Na unaona sisi tumeconcede the third, eh? Tuko position third. Nyinyi ndio mko second. What about does it tell you about the table? Table standing. You are conceding, hakuna kitu inawasaidia.
Yeah, it tells you that we are lacking the goals now. Yeah, you're right. And that is why nasema now that Chelsea have started scoring goals, now that Chelsea wameanza kufunga mabao, what do you think about that? The confidence yenye ita boost na vile they've not been conceding so many goals. Sasa hivi wameanza kufunga mabao. Will that change and help the team ianze kuperform vizuri?
Mabeya, one thing I normally fear about predicting football matches ni hiyo swali unajaribu kuniuliza. To me inakuanga something which is very hard. I just wait, I take game by time. Chelsea right now, they are not on form. Wait just a minute, eh? There is some breaking news.
Yeah, okay, no problem. Abu. Abu. Abu, unanipata? Abu, what do you think about Chelsea?
Halo. Eh, umesema aje bro?
Unaonaje Chelsea? Unaona kama Chelsea are back ama ni purple punch? Like wamepata timu ambayo wanaweza kupiga rahisi.
Chelsea bro, bado. Bado Chelsea mpaka Chelsea hata siku za kwanza tulijuana balia, nilikwambia Chelsea ligi itaanza ligi yao kama tuseme kama naweza kuwa top 4 2024 2020 next season. Saa hii wajua, unajua saa hii all players ni wageni wote, hawajuani vizuri. Coach amechange from ni 8 weeks, amechange formation. Hakuna mtu amechange vile amechange Pochettino amechange formation. Unaget? So saa hii wajaribu juu chini, wakuje kama ni Conference ama Europa League. Hii season kwanza wasiongee mambo ya top 4. Unakumbuka sasa nani Arteta vile alikuja Arsenal akajenga, tulikuwa tumemaliza namba 8, tukakuja tukamaliza namba 6, tukakuja tukamaliza namba 5. Ile season yake ya nne amemaliza namba 2. Season yake ya tatu amemaliza namba 2, I mean. Number 8, number 6, number 2. So Chelsea vile mimi nasema, vile mimi naona Chelsea saa hii, ama vijana ni wadogo. Hatusemi ni wabaya, kina Nkunku hatusemi ni wabaya. Vile mimi nasemaga huzi Nkunku ukisikia Siseme ni mbaya, but he need experience ya Premier League. Premier League bro si mchezo. Hii ligi si mchezo bro. Wakijuana, mimi hii Chelsea sasa hivi vile wako, wasichange mtu.
But sasa unajua vile unasema
Wakijuana watapata success. Lakini vile mimi naona wameshinda against Luton and Fulham. Wameshindwa Norwich, nini, Forest imewashinda, West Ham imewashinda. Games hizo games ambaye wangefaa wanachukua points. Unaget? Forest na West Ham unafaa kuchukua points. Hata kama haushindi usiende usikose point moja. Vile Wenger alikuwa anasemaga, if you can't win a game, don't lose. So Chelsea bro, bado hii season wakijaribu wajaribu, wakijaribu wakuje hata kama ni Conference League wamalizie number 8 kwanza, watoke hiyo bottom half. Unakumbuka last season walikaa number 10 kama 10 weeks. Sasa hivi wafanye juu chini vile watapanda juu. Wacheze hiyo game yao. Mimi niliangalia highlight ile game, nilikuwa ile siku niliwaambia nilikuwa naangalia series. Niliona highlight. Game yao haikuwa mbaya, walicheza vizuri against Fulham, walikuwa sawa first half. Second half kidogo wamelala. First half ndio wamefunga bao mbili. Second half wamelala. So unaona ukifunga bao first half, kama ni timu kubwa wafunge first half, second half wanafaa kurudia ile mitindo ilikuwa nayo na first half. So Chelsea the problem is wanacheza half moja vizuri, ile half ingine wanalala. So vile mimi ningesema Chelsea sasa wacheze tu vile iko, wajaribu wakuje top nini top half. Wakuje kwanza hii top half, number 9, number 8. Wajaribu juu chini sana wakuje kama wanaweza kuja number 6 na number 5. Mimi nasema next season no Champions League for Chelsea. Mpaka wajuane hawa watoto. Hao ni watoto bro. Mpaka wajuane. These people, ule mkubwa nafikiri ako 28. Ule mkubwa ni wachana na Thiago.
Na hii Spurs unaionaje?
Wachana Thiago. Si ni 25 sio? Ile limit age yao ni hiyo age ni kidogo bro. Mpaka wajuane vizuri, hawajuani. Ni watoto wazuri, timu iko sawa. Nkunku akirudi, hiyo form ikirudi vizuri, mimi nakwambia 2024 2025 wanaweza surprise watu. Hiyo ndio maoni yangu bro. Wapi Baliam? Baliam ako wapi?
Na nikuulize Abu,
Niulize bro. Basam, dakika moja.
Abu unanipata?
Hapo.
Nakuuliza. Yes. Abu. Abu. Abu, unanipata?
Mabea, sema.
Unanipata?
Nakupata sasa hivi, ongea.
Now tume
Bro, sauti yako inakatika katika.
Eh? Now nikuulize, ukiangalia vile umeniambia, umesema Premier League ni ngumu sana. Vile I also agree that Premier League mazee sio kitu rahisi. But now umeona vile Spurs wameanza kwa Premier League this season.
Kweli.
Wamepiga timu kubwa. Wamecheza na Arsenal, wamepata draw yao. Wamecheza na Manchester United wamewapiga. Wamecheza na Liverpool wamepata draw yao. Some of the teams zenye una expect wangekuwa wanapigwa na wanapiga Spurs, lakini Spurs imeweza kupata a good result. Tuanze kuogopa like it can compete for the league.
About Spurs, bro, Spurs hata sijui kama unakumbuka Nuno Espirito Santo.
Yes.
Unakumbuka? The first seven games alikuwa number one. Nuno was a good coach.
Yes.
So Spurs usihesabu. Spurs are pretenders bro.
Namkumbuka Alitoka kwa yeah.
Watashuka. Unakumbuka Nuno season yake ya kwanza ile kabla hajafukuzwa, the first seven games alikuwa na 21 points. Sijui kama unakumbuka.
Unaona kama
So Spurs usiangalie, Spurs usihesabu, bro.
Alikuwa anaongoza ligi hata bila Harry Kane.
Spurs
Inaonekana hii story ya kuwa Harry Kane hayuko kwa team inasaidia team, kwa sababu I remember even when Nuno was there, that time yenye Harry Kane was not with the team, Spurs was performing very well.
Scoring. Harry Kane was not scoring, yes, nakumbuka.
It was not until when Kane came in wakaanza kuperform tena vibaya.
Yeah. So Tottenham,
Yes.
Tottenham, yes, Harry Kane hizo game saba Harry Kane hakuwa na perform vizuri na walikuwa na 21 points. So ni kama tu wako wanacheza.
Yes.
So Tottenham, bro, for me winning the league, I don't think so. Wakijaribu washinde hata Carling Cup walitolewa, sio? They are not in Carling Cup.
Eh, walitolewa.
They are not in Carabao.
They're not there. Yeah, they're not in the Carabao.
They are not in Carabao. Wanaweza jaribu wamalize hata number 4. Mimi sikwambii, but mimi niko 100% sure Tottenham cannot win the league, bro. Hawana hiyo mentality. Unakumbuka Mourinho vile alisema? Hata si Mourinho, Conte. Unakumbuka vile Conte alisema hapa amesema Yani hakuna mentality ya kushinda ligi, hakuna mentality ya kuwin a trophy here.
Conte.
So Tottenham, bro, it's not for me.
But unajua hiyo pia inaweza change na manager. Unajua pia inaweza change na manager mwenye wako naye.
Mimi nakwambia Tottenham hata wakipelekewa Pep, bro, wata bottle tu mbaya. Hata Prime Fergie akienda Tottenham wata bottle mbaya.
Ala. Because me, when I look at this manager, who manager is like, he's not someone mwenye ana complicate so many things. Eh? Ame get so many players playing well in their position. Ukiangalia mtu kama Bissouma is playing well. Ukiangalia mtu kama the midfield, ameleta kijana mdogo anaitwa Sarr. These players, the two players are playing very well, linking up very well in the midfield. What do you think? Udogie and those guys. And it's like ameleta new face pale kwa Premier League.
Alafu akona good goalkeeper, Vicario.
New face pale Spurs. But these players wanacheza vizuri sana.
Well, you cannot rule out. He's a good coach, sikatai. Ameleta wachezaji. Tottenham are playing good now. But Tottenham is Tottenham, bro. The fact is Tottenham, they are Tottenham. Si ati nawachukia juu ni majirani, but Tottenham is not for me. Siwezi sema Tottenham wanaweza shinda ligi. So Arsenal hapo naona wameandika first loss of Arsenal. Game ya Man City, bro, si wanakuja Emirates ama tunaenda Etihad? Hata sina habari hiyo game mimi. Hiyo game yetu tunaenda Emirates ama Etihad?
Naam?
Na freeze. Unanipata?
Unanipata? Eh, nakupata.
Mimi sikusikii, bro.
Hebu toka urudi tena. Seems that kuna problem kidogo. Toka urudi tena, like you use the same link kama. Toka urudi tena. Yeah, guys, having a network problem, and again, you see, I'm using the same phone, trying to do live, and people are trying to call me. So that's the only challenge that I have at the moment. But we continue regardless. We still have time. I was planning we end this before the matches, the Champions League matches tonight. Because Manchester City will be playing RB Leipzig, and then Newcastle. It's going to be a very big match tonight. Newcastle will be playing PSG at home, St. James Park. So that is going to be a very big match. And he's going to Newcastle. I remember at some point, these guys, Kylian Mbappe together with Griezmann, they were trying to joke in their bus, and they were talking about the weather in Newcastle. Now tonight, Kylian Mbappe will be at Newcastle. We'll see what is going to happen tonight. Will he get the 3 points and help the team to win the Champions League match? Because It's going to be a very big battle at St. James Park, and probably Newcastle are going to get the 3 points because they've been struggling at Milan. They tried, but they did not. They didn't even score a goal. They played well, they defended well as a team, but apparently most of the people did not find that much interesting. They said it was a boring game. I don't know what to think about that. Now, let's talk about Arsenal. We've talked about Chelsea, but let's talk about Arsenal. What do you think about Arsenal na kwenye wamefika na injuries, especially the injuries ya mtu kama Bukayo Saka? Does that really worry you as a fan, as an Arsenal fan?
As an Arsenal fan, yeah, jana inanipatia stress. Inanipatia Bukayo, inanipatia stress sana. Bukayo is our one of our performing star ya Arsenal currently. Wallahi ile kitu mimi naweza sema Arsenal ile kitu inatusumbua hizi big teams kama Liverpool, mara mwisho kushinda Liverpool, mara mwisho kushinda Man City. Big teams huwa inatulemea sana. But City are not good, bro. City kwanza wameshindwa back to back, two defeats away from home. Even ya sijui kama unanipata, bro. Umefreeze ama?
Yeah. You're talking about City, nakupata, nakupata.
So City and kwanza Rodri hayuko. Without Rodri nilikuwa nafikiria wataperform vizuri. Two games without Rodri tumeona vile
Rodri tonight will be playing kwa sababu unajua Champions League. Yeah.
Yeah? Two games without Rodri. Si wacha nilalishe huyo msichana, bro, dakika moja.
Yeah.
Sawa.
Okay, no problem. Now, guys, as I was trying to say something about Arsenal now, talking with an Arsenal fan, but he's trying to handle some errands before he comes back. He's talking about Arsenal, the injuries that they've had. Of course, they've had Bukayo Saka, who is a very instrumental player, who got injured yesterday in a match they were playing against Lens. And from my point of view, I think Arsenal are having it rough this season, and they are getting a lot of injuries of so many important players. When you look at especially the left flank, most of their players that we expect to perform very well on that left. Look at Martinelli is injured. When you look at Trossard, who was supposed to be coming in and helping Martinelli on that side, has also been injured. Now, they're losing a very important player who has been so much instrumental to help them win the game. So impressive, is helping the team each and every time they need him. And if this guy is going to be injured, I don't know whether you have any other person who can come in and help the team as Bukayo Saka does. And apart from him scoring goals, apart from him being decisive, I also think that Bukayo Saka is a good vibe to the team. I mean, he's also a leader. He's someone who helps the team to get the morale that they need when going through difficult times. So with him trying to tell me it's about Manchester City. Manchester City have lost one of their players, of course, through suspension. That is Rodri, who got suspended. He got a red card. And since then, they've not looked the same team. They've been having a lot of challenges, and it's very sad for them because they do not have any balance in the midfield. When you look at them, they have been suffering ever since they lost Rodri. So that is the same thing I feel about Arsenal. If they're going to lose Bukayo Saka from that injury that he got yesterday, they might also suffer the same way that Manchester City are suffering with the lacking someone like Rodri. So, Abu, you're back.
Bro. Sasa vile nakwambia Man City, they are not good away from home. Tumeona two games back in St James Na
Abu, unanipata?
Nakupata in St James na Vicarage Road hii ya Wolves. Walichapwa game mbili away from home sababu Rodri is Rodri. Hakuna Rodri, hakuna KDB. So ni tricky game. Hiyo game itakuwa, I don't know hiyo game, siwezi sema. I don't know vile itakuwa, but both team kidogo wako na injury problem. And wallahi sasa sijui what the way I see Arsenal will win that game. Si ati napendea Arsenal juu mimi na support Arsenal. But Man City even tonight mimi nashuku tonight. Unaona hii timu wanacheza nayo leo usiku ina depend na hiyo game ya Sunday.
Nimeona ni timu nzuri sana. Umesema kule Bundesliga hawajapoteza game. They are unbeaten in their seven matches.
Yeah, seven matches, one draw, six win.
Yeah, ni timu inaonekana inakuja with a lot of confidence. Na unajua Man City kama unajua mimi hata kama ni timu kama Man City and hata ile Prime Barcelona, wakati wanapoteza games ambazo ni important na wanapoteza games in a row, sometimes ina dent ile confidence yao because they are also human beings. They ask themselves, what is happening to us that we are losing these matches? So again, wakati team iko kwa that position, and that is why unapataga team imeanza kupoteza game, inapoteza the losing streak inaendelea up even to some other teams ambazo you are not expecting kwamba wata lose. So that you have a point when you talk about Man City having some problems because Rodri has not been in the team. But again, tonight Rodri will be back. For example, tonight Rodri will be back kwa sababu suspended kwa Premier League, but in Champions League he'll have a chance to prove himself and show us what he can do. So we'll see the difference. We'll see the difference whether wakati yako ndani and when he will not be there, especially on Saturday when they will be having you pale.
Hiyo game ya Sunday
Is it going to be Etihad ama itakuwa wapi?
Agree with you hiyo. Tutajua hiyo game leo usiku kama ni Rodri ndo the main problem watakuwa na Man City, kama ni midfield tutajua kama Rodri kama alikuwa anasaidia the last two games hakucheza. And so karibisha Big Boni. Man, Big Boni. Naona Atletico naye wanashinda. Wako 3-2 against Feyenoord.
Big Boni. Bona. Nisome text, anasema net yangu ni kama haitaki tupatane. Tupati. Big Bon is not getting us.
Yes.
Anasema net yake inasumbua kidogo. Haya, nakuona umeingia. Yeah, tunakupata.
Nasikika?
Tunakupata. Yeah, unasikika bro.
Na vipi lakini, vipi jamaa? Abu Hassan vipi? Abu
Amemute, Lakini anakusikia.
Amemute. Oh, amemute.
So Yeah.
Vipi lakini Mabeya, niambie. Hey, nimekuja late mazee, labda uni update kwanza, mlikuwa mmefikia wapi?
Mimi niko fiti.
Yep.
Ah, we talk update. You can talk about Chelsea pia now. I was asking a question. I asked whether back to back they've won Carabao, they've won against Fulham ambao ni rivals wao pale West London. What do you think about Chelsea at the moment? Do you think they are back now to their winning ways?
Chelsea haikuwa short of wins by the way, nani Mabeya. According to me, nadhani Chelsea ilikuwa tu na shida moja. Ilikuwa na shida ya coordination ya pale mbele as the striking. Kila time, kuna time nilikuwa nalia hapa daily, Sterling is our problem at our attack. Ilikuwa ni kama watu walikuwa wanamchukia tu sana, sijui nini nini. Hajacheza game mbili na Attack yetu imekuwa very different. I guess unaweza ona hiyo impact. So siwezi jua, siwezi sema ati tuko kwa form nzuri because in the next game hautajua coach atafanya nini, unaona? Next game unaweza pata ameingia Sterling, ameingia kwa lineup, na unajua akiingia kwa lineup saizi huo jamaa anaribungu attack yetu kabisa. Ile day hadi unaweza note ile time game ilikuwa inaendelea, nilikuambia Sterling ameingia, nataka uangalie difference ya attack yetu akiwa ndani na akikosa kuwa ndani, unaona? As in, bado hatujajua kumtumia pale mbele, unaona? Mudryk Mudryk toka day one.
Kidogo. Kitu kidogo. A minute, eh? A minute kidogo. Stans naona ameingia lakini ametumia Stans, tumia Chrome, just use Chrome kuingia kama unaweza. Try and use Chrome kuingia 'cause yeah, thank you. Can now pick you. Aya, Stans, karibu. Now continue, Big Bon, continue.
Yes, ndo nilikuwa nasema about, I was talking about Mudryk. Mudryk on the other side, you know Mudryk is not like Sterling. Mudryk has been improving each and every game toka apewe chance. Hiyo ndo kitu mimi hujipatia hope naye. That's why in most cases, sijui kama ushai realize, sijai muongelea. Why? Simply because bado hajanipatia ile full statement yenye naweza sema he is good, is bad. Unaona? Unlike Sterling, unajua Sterling mi nimemwatch for long. Najua which kind of player he is, form yake, his type of play. Na pale Chelsea saizi his type of play is, it's null and void kwa kikosi yetu saizi. It's totally null and void. Pale attack yetu inataka mtu kama, unaona venye Palmer anacheza hiyo position. Maatsen was different in the same position. So for him, for Sterling kidogo, that's the problem of our attack. Next game ita depend kama coach atamweka ama hatamweka. Hiyo combination hapo mbele juu mimi I always judge the team according to our formation yenye tunacheza nayo na according to the players wenye wamewekwa ndani. Juu kila lineup ikitoka, sijui kama ushai realize, kila lineup ikitoka mi huleta lineup na nasema kama tutashinda ama kaa tuko mbaya. Ukiona Sterling ndani naangalia anacheza na nani, unaona? Ndo nijue itaweza ama haitaweza. On the other side, player mwingine naweza ongelea pale Chelsea ni Gallagher. Gallagher, I think pia wewe umeanza kuprove that that guy ndo ametushikilia as a midfield. Kuna time nilisema hiyo kitu, I remember last season ikiisha, I was having a group of some guys tulikuwa tuna argue about Chelsea na walikuwa wanasema ati Enzo pekee ndo ametushikilia pale katikati. Nilikuwa naambia if Enzo angekuwa pale katikati peke yake then tungeenda relegation, but mse alitubeba last season tusiende relegation. Gallagher silently alitubeba. Personally, venye nilikuwa na interpret ball, huyo jamaa ndo alifanya tusiende relegation last season. If by any chance ule jamaa angekuwa ile squad, tungebaki na squad tulikuwa nayo. Ah bro, Championship saizi tungekuwa tunapiga kelele huko. Na after last season, hii season nilikuwa na expect maybe vitu zitakuwa different, but that guy amekuwa consistent hadi saizi.
Yo.
Kuna mic ya msee iko na kelele ama ni yangu?
Aha, Stans.
Mic yangu sidhani kama iko na kelele.
Sijui. Now, Stans.
Sidhani pia.
Stans.
Amemute. Amemute, amemute.
Big Bon.
Niache, niache, niache.
Yes.
Aya, okay.
Unanisikia? Mnanisikia?
Think about Chelsea. Yeah, nakusikia. Do you think that Chelsea are back now? Vile wameshinda game mbili back to back and in very important games. When you look at game kama ile ya Carling Cup, hiyo ni game nzuri because it was deciding whether we are going to win a silver this season or not. Pia ukiangalia Fulham last season walitulalia sana. We did not get a win against them. Game ya kwanza kutoka draw, game ya pili wakatupiga. Na now that we got back to back Wins against teams ambazo ukiangalia hata kwa Premier League ziko juu yetu ama zilimaliza juu yetu last season. Do you think now the confidence is back?
Okay, mi kitu moja naweza sema ni aje, mi siwezi judge Chelsea kurudi because of the two games. One, kumbuka hizi timu mbili zote tuliwapiga pre-season, tulicheza nao pre-season tukawapiga. So ingekuwa timu zingine zenye hatujai wapiga then tushinde, hapo ndio ningekuwa na confidence.
Yeah, sure.
But hizi ni timu tumepatana nazo pre-season na tukawapiga. So it's like maybe tunaweza sema maybe nani huyu Pochettino maybe anajua kucheza against those two teams. So hizi timu mbili haziwezi fanya kujichoche ati Chelsea tumerudi. Another thing ya nimesikia Big Bon Big Bon Eye akiongelea story na sijui star au story na Sterling ya. Kitu moja mimi naweza sema Sterling hata ukikumbuka akiwa Man City manze, that guy ule msee ni mchoyo, ule ni msee anataka kujitakia, ako na open chance ya kuplay na wasee, but ni mtu anataka kujipeleka peke yake. Nilisikia another day hapo Toldo akimsifia, hata wewe Mabeya ulikuwa unasifia huo jamaa, but mimi nitakwambia kitu moja, Sterling si team player manze. Huo ni player inakuwa anaingia team, mshafunga mabao kadhaa ndio aingie team. Team inafaa ikuwe na msee mwenye ni selfless manze, msee anacheza na wengine. Unaona? Angaliaga player, unajua wewe hupendi Messi lakini angaliaga mtu kama Messi. Nasema timu inafaa ikuwe na mtu kama Messi. Messi anaweza kuwa na chance but unapata anaona wacha nipatie msee mwingine afunge. Tunafaa tukue Sterling inafaa kitu kama hiyo. Sterling unapata open chance, huyu msee anaenda tu, like anaenda tu. Anataka tu kuenda hadi anashikiwa ball. So the guy is so selfish. Then story ya Gallagher by the way amesema ukweli. Mimi actually hii season venye ilikuwa na venye transfers ilikuwa almost wasa wakidai Chelsea, oh Gallagher aende, mimi nilifeel mbaya sana. Nilisema hapa hivi, kuna time nilisema nitaka kujua Gallagher is a good player. Cheki hiyo last season tumekuwa na coaches watatu na all those three coaches wamekuwa wakitumia huyu jamaa. Kila kocha akikam alikuwa anatumia huyu msee. The guy, wasee wanaonanga hawaonangi the work huyu msee anafanya. Hiyo kukimbia around manze, hiyo kwa msee wa kuharibu gameplay ya opponent. Na it really works. The last few games Gallagher amekuwa akicheza poa sana. So hata ama players wenye wako injury wakirudi manze, hapo mid kutakuwa na a lot of competition. Sijui nani ataanza kuwa anakaa bench cause tuko na a lot of players pale midfield, sijui kutakuwa aje. So hizi game mbili mi siwezi sema zinaonyesha Chelsea imerudi. Wacha tuone next game na hiyo ingine ndio tujue kwa. Na hizi timu tulizing'aria pre-season bana, hizo bao kama Fulham tuliwachapa bao 2, Brighton sijui ilikuwa 2-1 ama ilikuwa ngapi. So you see, hiyo ni kitu ilikuwa tushafanya. So we cannot use that hizo game mbili kujipiga kifua. Another thing, jana nilisema hapa hivi, nilikuwa naongea hapa jana story na Manchester. Na huyu Sports Exchange alikuwa na makali sana machungu na mimi. Nikisema venye coach wa Manchester ako na shida. At some point saizi umeona kila msee unapata hata wasee wengi wanalia juu ya huo coach. That guy is not like ni coach mpoa but si kaliba ya Manchester. Timu yenye nilichekia interview hata Mabeya nilitumia hiyo interview ya nani kwa TikTok hiyo ya Ibra. So hivyo ndio nataka kusema tu. Yeah.
Yeah, nimeona.
Mabeya your net iko mbaya sana. Ama ni mimi peke yangu si
Oh, nini Mabeya?
Mabea shapotea.
mi kwangu naona ni kama imehang.
Endelea Stans, nimekuwa nikikusikiza tu.
Unajua jana niliongelea huyu msee na kuna venye karibu ni attack na nilikuwa nimesema by the way ukicheck hiyo game bana. Nani Sports Exchange sijui kama haukuwa kwa live ya TikTok but reality ni
Nilikuwa live, baadaye watu walisema nani alikuwa join Diblo, nikaona acha nimtokee juu nilikuwa na job na cheki.
Oh, lakini ukicheki vizuri hiyo timu yenyu manzee, huyu coach inafaa either atake risk ama mtaendelea kuumia? Because sijui niseme maplayers kama kina Rashford, tuseme sahii Rashford ni kuchoka, wamechoka ama nini? Cause apart from ile assist, honestly Rashford nini ingine aliplay? Kuna kitu Rashford alibaki pale hivi akapatia na pasi ingine ya ufala sana, hiyo ilikuwa bao. Alifanya ujinga tu. Ukiangalia naye Bruno pia, Bruno mi sikumcheki poa sana. The only midfielder alikuwa pale poa as in kwa ama attackers ni Mason Mount. Alafu mbona msitumie Garnacho kama juu boy ako poa bana. Garnacho ako fiti sana. Rashford akae bench akiwa watu kama kina Garnacho acheze bana. Then striker wenyu ako fiti. Hey, defense bana, defense yenyu imechoka. The two center back, hey, manzao wasee hapana. Na pia Dalot. Generally Manchester huko coach inafaa at least atry nini? Atry another system ama ataendelea kuumia. Na hiyo ujinga ya Onana kuanza ball from the back. That guy anafaa tu achange tu, amwambie manze tu, mwanzage tu kupura kama yule kipa wa nini wa Everton bana.
Hata essentially hata si kupura. The thing is atoe tu ball. Kama atapura ni sawa, lakini aache hiyo blunder. Unaona jana yani aliput Casemiro at risk. Like hata nimerudi nikawatch hiyo vida, somebody said ati hiyo pass ilikuwa ya Casemiro, yeye ndiye alikuwa amezubaa. Actually hiyo pass hata iko imemfikia, hata iko inamfikia. Those guys were ahead of him.
Yeah, hiyo pass by the way, okay, unajua mse ni
Unaona? Onana alimseti.
Alimseti yes, lakini sijui like nikaa aliona Casemiro anafaa kuwa pale tu ameji position hapo hivyo ama ni aje? Because yeye
No, I think alikuwa anafikiria reaction ya Casemiro itakuwa so quick kushinda reaction ya the other players. But anyway, mi nataka tu tukeep topic yenu ya Chelsea. Mniallow tu ni comment something on Chelsea kwanza.
Sawa.
Venye umesema like we believe that Chelsea are back because of the two games. Me I think I have a different view. Na view yangu ni since Chelsea imekuwa ikicheza very nice football since the beginning of the season. Imekuwa tu mabao ilikuwa imekata. I remember nikiwa hapa live niliambianga Mabeya the time tu Chelsea itakuja ifunge ianze kuwin even if it's narrow like 1-0 or so, it will be the beginning na mtaanza kutransform.
Exactly.
Unajua you can't count ati games mbili. Definitely there are two games that Chelsea has just played now may win. So I'm sure you'll count the third one. Evil. But I can tell you Chelsea is not going to lose anytime soon. Because hii morale yenye players wamepata, they're no longer under pressure either from the media, from the fans. Sahii wana feel appreciated. So as you move on, new players like wale wenye walikuwa na injury pia ujue wanarudi. By the time sasa mmekuwa mkicollect hizi points kidogo kidogo, plus the new players are coming back, you'll start winning big ones. And that's why I tell you, I think Chelsea are back. Chelsea are back. They're not going to be that ile timu ya kuvutia chini Chelsea ati oh, prediction tu ilikuwa so obvious Chelsea wana lose or wana draw. This time round tune ita change. Trust me. But then mimi msema Man U die hard, lakini me I give credit where it deserves. Saizi imagine Pochettino amejaribu kuwork na the few players, the few key players. Hata huyo Gallagher umesema he has been used by the Chelsea kama donkey. Running left, right and center. Watu tu hawaonangi. I agree with you on that. But sasa somebody mwenye sidhani kama expectation yake ilikuwa acheze hivyo, because I'm sure Enzo Fernandez bana amekuja na price tag iko juu. I think I expect more from this guy. Aki up his game sasa, hata without hao wengine hamta feel. Enzo bana wa World Cup si huyu wa saizi. It seems wenye team ile drop somehow pia yeye akapunguza percentage fulani. If he keeps up by the way is yani ile energy anakuanga naye, aongeze shots, akuwe more creative, like akuwe tu kama any other playmaker in place. Juu mse versatile, si lazima akuwe DM tu, anaweza cheza attacking midfielder, si ndio?
Sport.
So guys, I think nyi wasee wa Chelsea muhold on hiyo patience yenye mumeanza kubuild sahii, msi over demand tena. Pochettino amefanya hii, Pochettino amefanya hii, Pochettino amefanya hii. I think let this guy apange squad, is now finding his feet and you'll start winning.
Now, nataka nielezee cause sijui kama Big Bon,
Yes, nakusikiza.
wewe ndio I told you I really wanted you to be in the same forum with me so that maybe we understand each other on How you think about Colwill playing as a left back? Na for Me, yes, I just want to understand Why you think that Colwill is just The best one we have right now kama left back.
Colwill. Mabea. Mabea. Him Colwill kukuwa left back, si ndio?
Yes.
I think one, the reason as to why nili prefer Colwill kuwa left back, one, defensively that guy is good. Offensively bado siwezi sema he's good. But sasa kuna position fulani, there is the position between left back, si unajua pitch venye ukuaga line, kuna left back, kuna left center back na kuna right center back na kuna right back. Unaona? Sasa kuna hiyo option ya left center back.
Right back, yeah.
That's one very, unaona left center back, that's a very complicated, as in, hiyo ndo heart ya nini, hiyo ndo heart ya defense, hiyo ndo number 5 in the original formation. Unaona? Tulisuffer sana ile time Rudiger alicheza hivyo before nani Thiago Silva kuja hapo kama number 5. Unakumbuka tukapigwa sana. Ukiangalia Manchester, Manchester ina suffer because of that position right now. But kwa ball watu wapendi kuiappreciate. Ukiangalia Liverpool wakikosa Van Dijk, Van Dijk ndio hucheza kama number 5, inakuwaga noma sana. Tyrone Mings aliumia pale nini pale Aston Villa kidogo, Aston Villa ikakuwa shaky, ikaanza kuconcede more than venye ilikuwa ina concede. So hiyo position saizi tuko na Thiago Silva. Ukiangalia Colwill, Colwill is good at that position, though hatujamtumia sana, alikuwa anatumika pale nini pale inaitwaje hii team amekuwa before akuje Chelsea on loan.
Lakini kama anatumika kama left
Brighton.
Yeah, akiwa na Caicedo pale Brighton.
back, eh?
Pale Brighton. Alafu previously pia sisi tulikuwa tuna mold nani, tulikuwa tuna mold Badiashile. But sasa Badiashile alitumika kwa back three. Kitu yenye pia Colwill alikuja akatumika kwa back three. So unapata instead ya huyu number 5 kwa hapa the left center back, unapata he's so good in a position yenye iko between left center back na left back. Unaona? Kwa ile back three unapatanga huyu left center back, kama tuko na back three, huyu mwenye ako kusaidia left hakuangi left back na hakuangi center back, ako katikati ya the natural center back na left back, unaona? So unapata Badiashile is good at that. Anaitwaje, Colwill is good at that, but Badiashile tusimwongelee, acha tubaki hapo kwa Colwill na Cucurella. Ukiangalia ile enzi ya nani, enzi ya Tuchel, ulikuwa unapata Tuchel ameanzisha Cucurella kama left wing back. Game zote Cucurella alianza kama left wing back, it was worse. Tulikuwa tunamkashifu, ndio maana tulimwona yeye ni mbaya. Unaona? In the normal back three ulikuwa unapata kuna time, kuna day Tuchel alichezesha nani kwa back three, Cucurella back three, alafu Chilwell alikuwa kama wing back. That's the day nilianza kujua Cucurella is the player that is supposed to be.
Left wing back.
Unaona? Kwa hiyo position he is very good at that position. So unapata quality yake kwa same position na Colwill. I remember jana nikikwambia nisema, nakumbuka ukainsist sana That huyu aki play in the center.
Yes, nakumbuka.
Yeah, I told you that ukainsist sana that Colwill akicheza in the central position as a center back, not in left back, not as a left back, as a center back he is better. But sasa in our formation yenye tunatumia, ukimweka yeye ka center back, tutabaki na nani kama the other center back? Utabaki na Thiago, unaona, na Disasi. So you have to sacrifice one, kae chini so that mwingine akue right back, unaona? But sasa juu Cucurella can be the right back, Disasi can be a center back na nani can be a center back, anaitwaje this boy? Colwill. Lazima kuna tutabaki na center back wawili na tumtumie Cucurella juu hatukuwa na center back mwingine, unaona? Tulikuwa tunachezesha jana Disasi, Thiago, of which nani pia alikuwa ndani, Colwill, unaona?
Now,
Tulikuwa na option ya kutoa Colwill ama Disasi ama Thiago, tubaki na center back wawili, tuweke Cucurella side moja na tuweke either Disasi tumpiga cheupe. Tulikuwa na hiyo option, but Disasi Disasi is good at the central position. Most of the time unapatanga amerudi pale central position. That meant that huyu jamaa angejisahau pale kwa right back. Sijui kama unaonanga kuna time anakuja hii position hadi ya Thiago ku clear ball, Thiago anarudi juu ni mature. Unaona? So tukabaki na option ya kuchezesha nani? Cucurella kama right back mwenye atastick. Unaona? So ulikuwa unapata Cucurella anataka kupanda but hapandi sana, anabaki nyuma juu pale kwa attack Cucurella si mzuri, tusidanganyane. Unaona? That's why coach ali opt for that.
Yeah, sawa.
Hiyo ni option one. Option two, ali opt for that because at least tulikuwa na center back kwa bench. Unaona? All our ma right back na left back wetu wote saizi wako injured apart from Cucurella na nani na Maatsen. Maatsen hatuwezi mcount kama right left nini kama left back saizi because ni kitambo sana kwa hiyo position, ni kitambo sana, so huwezi mtrust. Ni kama kurudisha Saka arudi kwa left back mahali alianzia, unaona inakuwa tricky kidogo. So unaona those are the two reasons mi kwangu nadhani coach alitumia kumwanzisha kama right.
But Burnley amecheza kama left back. Big Ben. Before nikukati kidogo.
Yes.
There's one thing there's some things that I've picked from your presentation. You've told me that Colwill is solid defensively, yeah? And again, you said you are not very sure about his attacking abilities. You see, right now, za Colwill, eh?
Attacking abilities za Colwill.
But good passer, that one 100% nampatia, is a very good passer. And that is why for me, I think when you get to a central position, kama hiyo left center back position, ni msee mzuri sana ku create attacks zetu akitumia zile pass zake because he's a very good passer.
True, very true.
Now, the only problem I have with Colwill is attacking, ile vile anataka kwenda mbele. He cannot overlap kama vile tuko na natural someone who has the instinct za kupanda na kushuka. Colwill cannot offer you that. One thing that he can offer you is only long range passes. He's very good at that. And on the left at the moment, on the right at the moment, we don't have someone who can offer us ile attacking threat because Cucurella, as you said, again, is also another person mwenye is very good defensively from what we've seen in the last two games. Amecheza vizuri hapo right back. But again, kwenda mbele, he doesn't offer much.
Ngoja, just Mabeya.
Yes.
Mabeya. Your network, just a minute.
Yes.
Kuna mahali umesema on our right side of the pitch.
On our right side of the pitch, you have Cucurella right now because we don't have any other right backs, ndio?
Yeah. Yes.
And you said, from your observation again, you've told me that Cucurella is good defensively but cannot offer you anything going forward, sindio?
True. Yes.
So that tells you that the two sides, fullbacks zote mbili, we are blunt, like we don't have any attacking threat. What do you think about that?
Acha tuanze na hii wing, the left wing. Unaona the left wing, if you may have realized, hii left wing yetu.
Ama Stans anataka kuongea. Hebu acha tusikie Stans. Unaweza observe hiyo, unaweza preserve hiyo tusikie Stans anasemaje.
Mabeya, so far Colwill amecheza game moja.
Yes.
Colwill amecheza game moja sawa peke yake pale right back, na I think hata ndio hiyo ndio game peke yake atacheza cause si nani anarudi hii weekend. Huyu boys anaitwa Malo Gusto anarudi hii weekend. So mimi according to venye mimi niliwatch game.
Hakupata straight red card.
Ha?
Si alipata red card straight ama ilikuwa ni yellow mbili?
Amecheza game ngapi so far?
Ah, ni game moja tu ndo amekosa ya Premier League.
Amekosa game mbili.
Amekosa game mbili, eh?
Carabao, Carabao League.
Carabao na Yeah.
Yeah.
Yeah, so that means on Saturday we won't be there. Ni game ya Arsenal ndio itakuwa.
Okay, but ukiangalia venye Colwill alicheza, hata angalia mali akipatia na ile assist alikuwa ameenda wapi.
Game ya Arsenal ndio itakuwa.
Huyu boy si ati alikuwa anabaki pale nyuma tu peke yake. Huyu boy pia kuna venye alikuwa anaenda, though anaweza kuwa hayuko poa kwenda mbele, but pia kuna venye alikuwa ana try kucheza hiyo namba. So far hakuna venye unaweza chezesha like hakuna player mwingine tuko na yeye sahii Chelsea anaweza cheza hiyo namba. Hakuna unless tuseme, unaona, unless tuseme Mudryk asaidiane akuje acheze huko nyuma, but of which ni next to impossible, unaona.
But ukiangalia Mudryk alikuwa anacheza na
Ian Maatsen unasemaje kumuhusu? Ian Maatsen?
Maatsen huyo kijana kwanza hata anafaa kutoka timu aende.
Ian Maatsen unasemaje kumuhusu?
Unaona alikataa hata kuongeza contract. Huyo boys kwanza tutamlose January. Hiyo ataenda January, I'm sure. So huyo Maatsen ukiangalia it's been a while since acheze hiyo namba, na pia niliagree na kitu yenye Big Bon alisema sometime, hatuwezi risk tupoteze ma left back wote instead, like in case mtu kama Maatsen akuje na hapo apate injury, unaona tutakosa msee, but pata defender tuko na a lot of options hapo. So on left back mimi so far venye mimi nilicheki Colwill bado alicheza tu hiyo namba poa, venye nani alikuwa anamsaidia side sana, Mudryk. And then for Cucurella by the way, yeye kuattack ina actually Cucurella akicome up akiwa Barcelona as a youth, that guy was a CDM, na mnajua CDM ni rare sana upate CDM ana design. So hiyo ni gameplay yake kutoka kitambo, so sidhani ka yeye ni hard defensive wise, huyu msee ako poa, but attacking ndio hard. So that's why manini wetu saizi wanashine sana hawa ma flanks, hawa ma wingers hawa mbele number 7 number 11, because at least hatuwa outshine venye akina Reece James wakiwa wanakucheza. You understand what I mean? Eh? So mimi so far Colwill anacheza poa, anacheza hiyo position poa. Hata tunge by the way, kama ukiuliza msee mwenye hajui position ya Colwill hiyo day Colwill akicheza, atakwambia hiyo ndio position yake, kwa sababu alicover hiyo place poa sana. Hawezi compare. Kama unaona kwa mfano game ya jana ya Manchester, ungejua tu enyewe left side kulikuwa na shida, hiyo namba si ya huyu jamaa, unaona? But for Colwill ungejua because alikuwa amecover hiyo place fiti sana. Yeah, that's my
Thank you. Okay, thank you so much for keeping it short. Big Bon, sijui you can unaweza nipatia closing remarks about hiyo, then
Yes. Kuna hiyo swali ulikuwa umeuliza. Yes.
unaweza nipatia closing remark about hiyo question ndio tusikie pia Sport anasemaje.
Sawa, acha ni comment kwa hiyo question ulikuwa umeuliza. Ulikuwa umeuliza Colwill kucheza kama left back, attack yetu inakuwa haitakuwa lethal. Same to Cucurella, unapata our nini fullbacks our attack. Mabea, yesterday is the reason as why tulidominate jana ni kwa sababu hawa wase walicheza hivyo na toka tuanze season, by the way, if umerealize tulikuwa tunacheza na nani kama winger, anaitwaje, Chilwell kama winger, of which tulikuwa tunamtumia kama maji chini ya maji, tulikuwa tunamtumia kama wing back, lakini ni winger tu.
Yes.
Game 1, game 2, kidogo kidogo tunaleta Mudryk kidogo, Mudryk hayuko. Ukiweza realize ilikuwa very hard Mudryk kutumika akiwa na ball, unaona ilikuwa ngumu sana. Ulikuwa unapata why? Simply because ulikuwa unapata labda Chilwell ako pale, hiyo left wing ilikuwa noma sana. But jana venye niliangalia Mudryk ameanza pale mbele, hapa nyuma unaangalia unapata Colwill, nilikuwa najua Colwill hata panda mbele, unaona? So inamaanisha kuna space itabaki pale, na hiyo space ikibaki inabaki ya nani? Inabaki ni Mudryk. Mudryk is good in running. Mudryk ni mtu anataka kudribble, ni mtu anataka kufanya hizo vitu zote. Na ukirealize ukipatia Mudryk hiyo space alipewa jana, sijui umeona jana alikuwa na space mingi yenye ulikuwa unampata kwa spaces yenye unashangaa, Mudryk anajipataje hapa? Why? Simply because hakukuwa ile
Yeah, especially when the match started, he got so many chances. Alipata ball sana. He had so much space.
Ulikuwa unapata the reason as to why hiyo space yote anabaki nayo, Colwill hakuwa anapanda sana, alikuwa anamwachia hiyo space. Mimi kama Colwill kazi yangu ni kutafuta ball, ni kukupatia wewe, fanya kazi yako. Na hiyo kazi yake alikuwa hiyo side, the left side ya midfield, which is position number 8. Unaona, position number 8 Enzo ndo alikuwa pale, na Enzo ni maestro kwa ball. Ndio maana ulipata the left side ilikuwa complete. The right side tuko na nani? Tuko na Cucurella. Not Cucurella, yeah. Cucurella alikuwa na enough, as in quality ya Cucurella unajua he is very good at pressing, he is very good at defending, but kwenda mbele venye tumesema ni noma sana. Hapo mbele tulikuwa na nani? Cole Palmer. Cole Palmer was a machine. Cole Palmer alikuwa anazunguka hiyo place yote venye anataka. He's good with the ball, he's good without the ball. Unaona?
Very intelligent with his passing.
Tafuta. Yeah. Alafu hiyo side ya midfield
Cheki.
Oh, kitu kingine nilikuwa before malizie naweza semaje?
Acha nimalizie the right side of
Unaona Mabeya, ukicheki system tulikuwa tunacheza nayo before tukiwa na mawing back au akina Reece James, angalia bao zenye tumepigwa kwanza Chelsea hii season, madefenders wetu walikuwa wanapatikana wakiwa wapi? Unapata kuna gap inabaki nyuma, but since hawa wasee hawaendi mbali mbele sana, unapata like hata wasee wakikuja defense tuko fiti, but tukiwa na Reece James na tukiwa na either tuka Chilwell hiyo side ingine manze, unapata kwanza kuna game niliona madefender wetu walikuwa wanapatikana almost katikati ya uwanja wote manze, so unapata na Disasi na nani wale wasee si wasee wakirudi, wasee si hawana mbio, so unapata kuna kashimo hapo. Defense wise tulikuwa tuna leak viujinga sana juu unapata wasee washaenda wasee kiasi wanabaki nyuma, but since tucheze bila wasee, unaona at least unapata defense iko covered poa.
Ni sawa. Acha nipatie Sport aseme kitu.
Alafu nikimalizia,
Big Don.
Acha nimalizie part ya side ya right.
Acha nipatie pia aseme kitu. Oh, sawa.
Naweza comment hiyo part ya right.
Acha tu amalize, acha amalize Mabeya.
Okay, sawa.
Nilikuwa nasema sasa hiyo side ya right tulikuwa na Cucurella mbele yake, namba 11 alikuwa nani? Alikuwa huyu kijana wa Man City, Cole Palmer. Cole Palmer alikuwa anapewa space yake afanye vitu wanataka. Ukipatia Palmer space ya kufanya vitu anataka, ataperform, unaona? But sasa ukienda kujisqueeze na yeye pale, hata turn, hata chenga mtu, hata angalia ati arudi hivi angalie space iko wapi. No, utakuwa umembakisha kwa ile position ya pewa short pass, pewa short pass, of which hiyo short pass, unajua short pass na attack ni ngumu sana, unaona? Alafu the right side ya midfield alikuwa na nani?
I get your point.
Na Gallagher. Unajua work rate ya Gallagher, unaona? Attacking wise na defensive wise. So unapata hii midfield yetu ya Enzo on the left, Gallagher on the right, as Gallagher number 10, Enzo number 8. Kuna venye mid yetu siku hizi imeanza kuwa complete. Caicedo pia, Caicedo ameanza kucheza, ana kila game naona Caicedo anakuwa Caicedo sasa, unaona? So Chelsea deep down jana tulikuwa a complete team tukianza. Kama unaweza ulikuwa una understand quality ya kila msee na venye imepangwa pale. Kuna time nishai coach ball Mabeya, ndo maana mi interpret ball sana. At a coach perspective, jana game ikianza, I was very sure these are complete team. Unaona? As in, ilikuwa team ilifaa tu kuperform. Jana tunge lose, trust me you, singekuwa na any positive thing kuhusu Chelsea. But whatever jana tume portray, mi kwangu niko na hope na nani, Pochettino. If squad yetu iko nje na jana tumecheza hivyo, we are good man.
Okay, thanks so much.
Sports hizo John, nimeongea sana.
Okay, thank you so much. Sawa. Sports, eh? What do you think about your conversation? You can keep it short. Utuambie, when you look at our fullbacks now, at the moment, we are using Colwill as a left back. Cucurella has been playing well as a right back. What do you think about that? Do you think that kuna kitu tuna lack kama attacking threat when you have those two fullback wenye defensively wako solid, but offensively kidogo they are not that good, ukiangalia comparing to some of them that we used to have? Ukiangalia mtu kama Reece James on the right, ukiangalia mtu kama Chilwell on the right, what he does, on the left, what he does. In a grand scheme of things, especially some of the players that pia.
Okay, kivyangu Okay, so unajua mi nitakuwa na perspective ya from the other side. Yani siwezi kuwa na ile ya you want this and that, lakini so far mi venye mi naona it's working because unajua currently you don't have those players wenye wanafaa kucheza hiyo positions, and then wame provide cover yenye even if it's not up to the standards, it's working, you see. Me by the way sina issue na venye mnacheza saizi. I'm so brief on that. Mko tu sawa. The only issue yenye I had was on Sterling. Nilisikia mkiongelea Sterling, which I agree with someone alikuwa amesema anafaa kukaa bench now that you've got a proper, you know, you kijana venye umesema na enjoy your free role. Palmer is good. Niliona juzi hata akiwa somehow number 10 game mlipiga na Brighton ndo alipeana hiyo assist and I saw it was really working.
Two
Sasa huyu boy juu ako good on the ball, I think there is no need of having Sterling around the team, first team currently.
Especially Jackson akikuja na hit mabao, Sterling should be a super sub mwenye atakuwa anamtoa juu at wing hawezi deliver, ataka tu kama Rashford. Hiyo kukua tu himself anachenga chenga tu, but final balls zinakuwa rubbish, unaelewa? But you guys are so good. Mi sioni any problems. I understand the situation you are in. So somehow sasa wase wote wakirudi tutajua who is starting, who is not.
Exactly. Now that unaona ukiangalia Cole Palmer amekuja and the way anacheza ako very intelligent venye anapiga some of passes zake, ukiangalia vile anascan around, this guy has the time kuangalia the right passes kwenye anapiga, and that calls for a headache for the kutoka kwa manager. Ukiangalia saa hii kuna kijana mzuri sana, actually he started the league very well, Chukwuemeka is another good player mwenye anaweza cheza kama number 10.
Yeah, true,
And ukiangalia sasa you have Cole Palmer, you have Sterling. Sterling, I still believe that he has quality. The only problem he has is that akona pressure, amejiwekea pressure mwenyewe that he's the only person that anafaa kufunga mabao.
Final balls na decision making.
He's the only person who is expected to score goals. That is why I think anaenda wrong. But you cannot tell me that Sterling has become a bad player overnight. Hata kama ndio alikuwa na flaws zake, but there are some things that we could see ako a little bit positive. There are some games unaweza ona Sterling anachukua ball ana make anakuwa decisive kwa game peke yake as a person. Now we have those players, tuko na Palmer, tuko na Chukwuemeka who is coming back, mwenye alikuwa ameanza kuonyesha good signs. Now, wewe ukiulizwa between because Nkunku we cannot talk about him right now because hajarudi bado, na ile time atarudi we don't know if mwenye atarudi na because amepata injury yenye imemweka nje for long.
True.
Between Chukwuemeka and Cole Palmer, who is a better option to play, especially at number 10? Because at the right pia ukumbuke tuna kijana mwingine Madueke who we've not given a chance this season.
Yeah, true.
I've not seen him play, but I believe he's a good player. The only difference between him na Cole Palmer is that Cole Palmer is a little bit intelligent. Sio mtu wa kudribble akiweka ball akiangalia akiweka kichwa chini. He's not someone who dribbles without scanning around and seeing where to put the pass. The only thing I see between Cole Palmer and Madueke is that Cole Palmer is a little bit clever akitoa passes zake. So we have so many, we have overloaded up front ukiangalia. So between those players, who do you prefer to play as a number 10?
Kivyangu mi nitachukua Cole Palmer. Cole Palmer because of his brilliance. Hata tu reasoning yake, his left foot, hata kama msee kama Odegaard. Umeona role Odegaard ako nayo Arsenal. Aki increase tu ile aggressiveness yake na pace, alafu quick, quick thinking kupeana pass. I think this guy is so perfect. Chukwuemeka kidogo is a nice player, but sidhani kama unless you play two number 10s, mkuwe na DM moja, that is by then sasa ikuwe Caicedo amesettle in vizuri, but you'll have to drop one, either Enzo akae or you have to, so unaona, that tells you definitely mtacheza two DMs, Enzo na Caicedo or Lavia, but I still nitaenda na nani, na Palmer.
Enzo, Enzo.
Ako na eye for goal by this boy can get you a goal anytime. That's why I prefer, because better win than play football zenye utakuwa una make turnaround or making unnecessary runs na hakuna anything. I'll just go for Palmer.
Now, I don't know whether you
Juu hata ukimweka wing, I have a problem, ukimweka wing, he'll not deliver much akiwa wing. Hata kama umesema is clever, I think Madueke ako na trick sana kushinda Cole Palmer. So I'll put Madueke on the wing, yeah.
Okay, I get your point. You guys, what do you think about that? Between who do you prefer to play on the right stance? Now that Sterling, as you guys have said, you don't prefer him to play on the right at the moment kwa sababu ni kama hayuko on form.
Mi kitu moja Mi kitu moja wacha nikuambiaje. I'm a lover of nani Chukwuemeka mbaya sana. Napenda huyo boys.
Nani?
So mimi napenda Chukwuemeka sana. Mi bado Okay, Palmer ako fiti, but mimi bado sijaanza sijamweka kwa mind yangu sana.
Good.
But the good thing about these two players is that hawa ni rotational players, si ma players wako demanding for number, watakuwa demanding sana for number. So either of them unajua hata hiyo namba yao kwanza ni msee tu afightie, cause bado tuko hapo na nani, tuko na Nkunku anakuja na hiyo ni namba yake manzi.
So hao ni ma rotational players, but for me, mi naona tu manzee Chukwuemeka akikuja tu achukue namba yake manzee. Mi napenda huyu boys, napenda huyu boys, napenda ball yake, napenda tu everything about Chukwuemeka. Ni venye Chukwuemeka hajaipatiwa enough like time approve, na alikuja team time yenye hakukuwa fiti sana, but ukiangalia Chukwuemeka alikuwa Aston Villa bro, huyu boys alikuwa fiti sana. So Chukwuemeka mi namtambua, ni kijana mpoa manze. Namba 10 akipatiwa tu vizuri manze, huyu boy atatubeba. Ni msee anaweza dribble, ni shooting hayuko mbaya, but last season niliona mistakes kidogo tu, but the whole team ilikuwa mbaya last season. Niliona kidogo hakuwa na make decision fiti sana, but ukiangalia venye Chukwuemeka amekuwa akicheza other venye alicheza Aston Villa, venye amekuwa akicheza like game yake, that guy akipatiwa chance ni we have a baller man. Huyu player ako fiti sana. Yeah.
Good.
Na right
Big Bon.
Right wing nayo naona pia we've not played nani huyu Madueke enough kutuonyesha. Unaona venye wasee husema ati hiyo Mudryk apatiwe time nini.
Madueke,
Unaona hiyo venye wasee wamekuwa patience na Mudryk. Manze wasee wana underrating like that Madueke ni player mwingine wasee wamemunderrate. Hata tuonangi kaa ni msee anafaa kuwa anacheza. Wasee wengi hawaongeleangi huyu boy, but Madueke is a good player bana. Madueke hapo right.
Hata watu usahau manze. Watu hata usahau that ni player wa Chelsea.
Huyu boys ako poa sana. Mi pia yeye namtambua, but pia yeye ni rotational. Unajua uzuri wa Chelsea saa hizi, most players wanajua ni more of rotational players, so haitakuwa na ile big issue ile like mkiwa na big players zenye kutaanza kuleta noma. Player anajua, hey manze, nikifanya ujinga sitakuwa kwa game. Yeah.
Okay, thank you so much. Big Bon. Sijui kama kuna a very big match that you guys want to watch so that I can release you go and watch it.
Mi leo sidhani na watch match, kuna shughuli fulani. Lazima ndo na second half ndakuwa nimemaliza hiyo shughuli. So naweza ongelea kwanza hapo kwa position number 10 na mmesema position number 11, ndio?
Yeah.
Position number 11, which is the right wing of the pitch. Hiyo position number 11 mmesema mna prefer Madueke pale. Man, mi kwangu bana, Madueke is good. He's very good. He's perfect with the ball, atawachukua nyinyi wote na arudi. Kwanza the best thing na the difference between Madueke and Sterling, Madueke chenga zake ziko more complete than Sterling. Dribble zake ziko more complete than Sterling, unaona? But now the problem is he overdoes does it at times. Yeye anaifanyanga mpaka ile time msee anaweza kuwa ameform, msee anaweza kuwa na make run hivi, bado tu yeye anataka achukue defender wa mwisho ndo atoe ball, unaona? So utapata anticipation ya all other players. Kama ni striker atakuwa amerun, maybe ameenda offside. Kama ni number 10 atakuwa shaboeka, anangoja wa shida kidogo, unaona? So mi kwangu Madueke, yes, is good, but ni msee hatuwezi tegemea sana.
Okay.
Na nani na Chukwuemeka. I think Mabeya unajua kabisa mimi I'll always go for that small boy. Chukwuemeka is still a teenager na vitu amefanya.
Najua,
That boy is a magician chini ya Kuna venye huo ni Messi, that's my Messi.
najua unataka Messi.
Ile day nilikuambia na uliona kitu alinifanyia. He's technical, his ability, as in, kuna abilities mingi ako nazo. One, vision yake iko sawa. Two, he's good at short passes. Three, he's a good playmaker, just like Cole Palmer. Advantage ako nayo ni this boy is always finding himself in a position yenye pia mimi huwa si understand yeye hujipata aje hapo.
Tangu waanze kucheza Chelsea, nilikuwa napata ile enzi ya Tuchel, si ndio? Ndo walikuja, nilikuwa nashangaa Chukwuemeka, unapata kwa pitch hautaona msee ball imeendea pale katikati, unashangaa huu ni nani ako hapo na kona hiyo ball. Kuna pass fulani inatokea, ako na Mount, unashangaa hii si Mount, huu ni mtu mweusi. Position yake unapata alikuwa na defend kidogo kwa attack, yeye ndo ako na hiyo ball hapo mbele. So positioning yake kwanza as a midfielder it's a 10. Mi kwangu inakuanga 10, alafu anajua ku create space kwa wase wengine. As a 10 mimi I'll choose him. Naona for Cole Palmer, Cole Palmer is good, is a good winger, but ndani ya uwanja pale katikati bro atalala side moja, unaona, unless unampatia free role ya kuzunguka kila mahali, lakini as a number 10 pale itakuwa balaa kidogo, but he's a good one still. Hii comparison ya watu wawili Chukwuemeka na nani na Cole Palmer, si eti in general, as per Chukwuemeka and Cole Palmer, I'll prefer to take Chukwuemeka because position number 10 according na qualities najua number 10 anafaa kuwa nayo, Chukwuemeka is having more. Kuna venye yeye ni KDB, Chukwuemeka ni KDB, lakini he's still young watu kuona. And Mabeya, kusema ukweli, I normally interpret players, as in me who study players with a very short period of time, hata kama ni game moja ama mbili, ndajua huu msee ako na quality gani bana. It took a lot of time, it took a lot of games mi kujua na nini mdeadly anaitwaje Chukwuemeka, juu unajua it's either kwa ball, it's either you are good or you are not. If you will be good in future, tutaona you are good. If you won't be, you won't be, unaona. But Chukwuemeka alikuwa anacheza game nashindwa kumjudge. Game 2 naenda kumwona nashindwa kumjudge. Game 3 juu ukitaka kumjudge vibaya unapata there's something positive yenye inakuja na cover up. Unapata his pass alikuwa amepass vibaya, but unashangaa alijipataje kwa hiyo position at that time. So that technical ability yenye ako nayo ya kukua in the right position kwa pitch, it's very ni kitu maplayer wengi hawana. So hiyo ndo kitu nampatianga benefit of doubt. Alafu playmaking, kuchukua, kuchenga chenga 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 watu anajua, unaona. So as a number 10 ni advantage kwake. Cole Palmer, yes, ni mzuri pia, but sasa Cole Palmer ni msee give me the ball, I also want to go make. But Chukwuemeka ni ule give me the ball na release haraka. Unaonanga KDB ananga time ya kukuchukua. Pata ball, peana, nitakuchukua kama niko in a technical mali mmekuja nyinyi wawili ndo nawachukua, lakini if niko na option ya kupass ya kwanza, I'll do that. Na for a number 10 bro, hiyo quality kwanza ni number one kwa number 10. Unaona ka Bruno is always Bruno achengangi. Bruno ni pata ball moja imeenda. Kuna zingine unashangaa Ameconnect.
No, not good. Yeah, exactly.
No. Sasa hiyo ndo quality naongelea Chukwuemeka konayo more than Palmer. Unaona? Palmer is a very good. Unaona kaa pale wing mali anacheza, especially with mtu kaa Gallagher, unapata akidrift ndani, Gallagher is so mature to go there. Unaona? That's fine. Alafu hiyo pia position number 10, before nisahau tena. That position is having so many people.
Ni left
Na kuna venye pia last weekend alianzisha nani? Anaanzishanga Enzo ka number 10. But thank God wame split, moja ameenda number 10 which is Gallagher, nani anarudi number 8 Enzo. Na Enzo as a number 8 huo jamani undisputedly good. But as a number 10 Chelsea, I think hiyo ndo option ya mwisho naweza chukua kama number 10, but unapatanga game mbili ni venye unapatanga Gallagher now that he has the ability kwenda mbele na kurudi nyuma haraka. Akiwa mbele utapata Enzo unajipatanga tu mwenyewe amedrift, hata kali anza pale mbele atadrift arudi hapa kando ya Caicedo. Sijui kama una realizingi, unajipatanga amerudi kidogo. So for him tunamtoa kwanza kama 10.
Nimeona, Kwa hapo
Yes, he can play. Yes. Huh?
Nasema he comes next to Enzo and collects the ball. That's what he loves most. Ni kama anataka kuchukua momentum from the midfield.
Nimepotea.
Amepotea eh?
Are you watching some matches tonight? Ama nakukazia?
Eh, ndio na watch sahii.
Because I just want to know kama you're busy.
Na watch Man City na Leipzig hata tukiongea.
We end. Oh, me, I don't have any interest, but I watch. I think I watch PSG na Newcastle.
Mi nimekuwa tu nikichange, nikisikia bao nakimbia.
That is the only game niko na.
Sita enjoy Newcastle, wacha tu ikae. Heri ni watch game ya Barca.
So far, because I don't know.
Anyway, kukiwa na mabao nakimbia huku narudi narudi hivyo tu. But hii hakuna mabao, zote ni zero zero.
Oh, your app, ile app yako ilikuwa ilinisaidia sana jana. It was helpful.
Oh, unatumia hiyo? Lakini ungekuwa na Android TV manze ingekuwa tamu. Ningekuconnect na msee atakupea login za DStv. See, I told you guys tukiwa kwa nani Diblo.
Ah, mimi si niko na Android.
Sasa msee tu unamlipa thao. Hata Diblo nilimsort, anatumianga hiyo.
Ah, thao peke yake.
You watch all the premium channels. Yeah. Like mi na watch everything huku ndani tu.
Okay. Ah, basi tutaongea hiyo basi baadaye basi.
So itakuwaje Mabeya?
Talk about
Tutabonga. Yeah, alafu sijui tutafanya hiyo EPL Friday ama?
tutaongea about Yeah, tutafanya EPL Friday. Like what I think ni tutaifanya mapema ama unaonaje? Because I think Friday nitakuwa kwa nyumba mapema.
Yeah, mapema. Eh, tufanye mapema, the earlier the better.
Ah, Friday, Friday I'll be traveling to Nairobi.
To Nairobi.
No, I'll be traveling to Nairobi because you know we have a link up. Ah, sita
Oh yeah. But si ni Saturday, si ni Sunday?
So what will happen? Tufanye kesho. Yes?
Kesho. Yeah, true. Heri tuifanye kesho by the way.
Tuifanye kesho.
Tuifanye kesho.
Tuifanye kesho by jioni tujaribu kuangalia because tutakuwa the only games zitakuwa zimebaki, games zitakuwa zimebaki ni za Europa, and I don't think we have so much interest on them.
Alafu Europa. So tuta wrap Champions League,
Yeah, we talk about the Premier League and tuangalie Champions League.
Tutaanzia Champions League then to change topic ikuwe EPL tumalize mapema.
Exactly.
Basi iko sawa. So si Mabeya, tuta catch up basi. Mimi nimekuja late, nilikuwa busy kidogo.
Ni sawa bro. Hiyo utanilink up bana. Nataka niangalie games masa.
Acha nimuongeleshe nisikie.
Nimekuwa nikilipa DS lakini imekuwa too expensive for me sahi.
Juu hata mimi by the
Ai, with this economy unalipa 600.
Ah, mimi silipangi, sijai lipa by the I've been using this nini for 3 good years. Tangu COVID time.
Wow, 3 good years. So what normally happens? So what normally happens here?
Unabuy tu like Install tu DStv app kwanza kwa TV yako, then atakupatia code fulani, then that code ndio utaload tu kwa TV, and then pia atakupatia kwa simu, you install tena kwa simu the same same thing. Usipokuwa kwa nyumba ikupate mahali popote, you use it. So utakuwa unatumia kwa simu both na TV.
So unaangalia ile premium kabisa, ile the premium itself, ile unaangalia mpaka French.
Zote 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 hata ningekuambia inaonyesha saizi sahii hii ya Man City ya Newcastle imeweka 222, ile inafaa ulipe 8400 ama ngapi, na iko tu live. Game zote tu, like kila kitu.
But lazima uwe na very good internet kwa nyumba.
No, iko na option, you can choose 4K, ukuje 1080, ukuje 720, ukuje, hiyo inategemea na internet yako, but hiyo hiyo yako itawork tu, itawork. But kama TV inaenda hadi 4K, sijui kama ita sustain na hiyo internet yako inapotea potea. Man City ni kama mpata bao missed.
Sawa, let's link up bas after some time, eh?
Sawa sawa. Eh, wacha niongee na huyu jamaa nimsikizie kama ako na zenye premium kabisa ama ni compact ndio ziko sahihi.
Then tutaona.
Unajua watu huchukuanga hizo mapema mapema sana.
Oh, okay.
But hata compact is okay. You will only have to see compact plus, si compact, compact plus.
Compact Plus is okay kwa sababu Champions League unaweza cheki.
Eh, iko nayo. So acha nitamuongelesha nisikie kama iko available. Kuna time alikuwa anataka msee, then I got this guy alikuwa anaitwa Anto, si ni Anto moja. Anto akasema oh, sijui hataki compact, anataka premium.
Anto.
Okay. Ah, mimi I have no problem.
Na ni thao.
Unajua pia mimi na consume tu football, my friend. Like, there is nothing else. Wife wangu ndo anapenda kuangalia mavipindi, so yeye atafaidika hapo, ataangalia sijui Maisha Magic, Mazi World.
Kila kitu. Hata Newcastle ishafunga bao hapa naona.
Yeah. Yes, no. Newcastle mimi nataka washinde leo.
Newcastle have scored. Nani this guy anaitwaje, the Paraguay guy. Yeah, ame celebrate.
Almiron. Almiron ndio. Okay.
Yeye ndiye amefunga. Sasa Mabeya wetu tuongee WhatsApp and then we will see you.
Sawa mazee, thank you so much.
Wazi wazi wazi.
Okay.